Unaona hili begi? Umeliona? Nimeweka kile kitu kinachokuhusu wewe. Si umenielewa? Hivi si ndio ulivyokuja? Chukua begi lako niondoke. Moja, mbili, tatu.
Malesa, unajua kabisa mimi nakupenda kiasi gani. Upendo wangu ndio umegeuka hivi kweli? Ndio mama kunifanyia kitu kama hichi, unanilipa hiki Malesa?
Wewe na kahaba mna tofauti gani? Wewe si ni sasa tu na kahaba asiyekuwa na hela. Wewe mtoka.
Malesa, naomba unisamehe Malesa. Malesa, usinifanyie hivi Malesa.
Achana na mimi. Hebu achana na mimi basi.
Malesa, nisamehe Malesa. Malesa! Malesa! Malesa, nisamehe Malesa! Malesa! Malesa, kwa nini unanifanyia hivi Malesa?
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui.
Dabonge jamani, mbona umewahi hivyo rafiki yangu? Ndio kwanza hata chipsi bado sijaanza kupika. Dabonge, naomba basi unielewe rafiki yangu, hata mandazi bado hayajaisha. Naomba uende afu urudi baadaye kidogo. Dabonge, naomba basi uvumilie angalau niuze hayo mandazi yaishe.
Ana, nimekuvumilia, nimechoka. Nimetoka huko nilipotoka, natumani nitakuta pesa yangu leo. Sio wewe tu unaikopa. Mwenye biashara yangu ni mali kauli, nakopa na hakikisha narejesha kwa wakati ili kesho nipate mzigo mwingine. Pesa kwako unaonipa hapo ndio nafidia hapa nikachukua mzigo mwingine. Alafu unaniambiaje?
Hapana Dabonge, sio hivyo rafiki yangu. Nafikiri mimi napenda basi. Ungenivumilia tu basi angalau uje hata saa 10 10 nitakuwa nishapika chips, nishauza na mandazi yashaisha.
Sitaki kusikia tena chochote kutoka kwako. Nachotaka hapa ni pesa yangu. Na sio unijui. Umenizoea sana wewe.
Mimi sasa Dabonge jamani. Sasa ukichukua mandazi ndo nayauza ili nikupe hela yako. Hapana Dabonge, hata kama unanidai. Sasa ukichukua likabati.
Kwa nini unaleta fujo ofisini?
Tena bora ulipokuja. Wewe si ndio kichwa cha familia? Eh? Nimekuja nataka pesa yangu.
Hata kama umekuja kufuata pesa zako, lakini sio kutia fujo ofisini. Wakati unatia fujo ofisini, kitu chochote kinaweza kuharibika hapa. Alafu kashindwa kupata pesa yako. Alafu kitu kingine, hata kama mtu unamdai, hairuhusiwi mtu kuweza kumpiga. Kwa sababu deni alifungi. Ushawahi kusikia deni linafunga? Sio vizuri. Pesa yako atakupa tu.
Naye nyamaza huko. Sasa hivi ndo unajifanya mtetezi wangu. Usijue kwamba yote unasababisha wewe. Ungekuwa unahangaika unatafuta kazi tu usaidiane majukumu, haya yote yasingetokea. Alafu sasa hivi ndo unajifanya unanitetea, unanitetea kitu gani sasa? Una hela ulioibeba hapo ili umlipe ili ujionyeshe kwamba unanitetea?
Hebu naomba uondoke. Ondoka, nenda nyumbani bwana.
Ana, ninaondoka hapa leo, nikirudi kesho nataka pesa yangu. Si umenielewa?
Majanga gani tena saa hizi? Dabonge mwenyewe sijui nitafanya. Alafu mpumbavu naye anajileta hapa anajifanya ananitetea, sijui ananitetea kitu gani mwendazimu huyu.
Dana, afadhali nimekukuta hapa sehemu yako ya biashara. Maana kila siku nilikuwa nikikosa. Nimekuja kupata hela yangu.
Mua jamani. Naomba tu nivumilie rafiki yangu. Yaani leo ni biashara imeenda vibaya afu nimekutana na changamoto kama zote rafiki yangu. Yaani hapa nilipo sina hata shilingi 100 tunavyoongea hivi.
Hivyo nataka mimi nikuvumilie nini? Nimekuvumilia mara ngapi? Eh? Ni mara ngapi unaniambia kwamba siku ni mbaya? Hapa nikija kuangalia mpaka leo hii ishapita zaidi ya mwezi. Na kudai wewe tu. Hivyo nafikiri mimi biashara nafanyaje? Hali ya kuwa unatambua kabisa. Mimi biashara yangu ni ya kukopesha. Na nafikiri mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kuchukulia mzigo mwingine ya kuwa ni wakopesha watu wengine. Unahisi mimi biashara nafanyaje hali ya kuwa hutaki kunipa hela yangu? Watu wote wangekuwa kama wewe. Nafikiri kweli hapa mjini tungeishi. Sasa nisikilize. Sitaki tena bukubuku. Nataka hela yangu yote. Kwa haraka haraka nikiangalia hapa imebaki kama 30,000. Nipe 30,000 maana haya masufuria nimekopesha muda mrefu. Kama ni faida ya kuingizia, kama uweka kwenye biashara, kama uitumia nyumbani ya chakaa, kwa sitaki kuelewa. Nipe hela yangu.
Nakuelewa sana rafiki yangu. Yaani Mua nakuelewa vibaya mno. Lakini sasa nitafanyaje rafiki yangu? Yaani mambo yani mimi mwenyewe sipendi iwe hivi. Yaani sipendi kabisa kudaiwa. Na wakati nachukua zile sufuria nilijua kabisa nitaweza kuzilipa. Lakini yani mambo yameenda ndivyo sivyo.
Dana, nishachoka kuvumilia, nimekuvumilia imetosha mama, nimechoka. Nimechoka, nipe hela yangu. Au fanya hivi. Aidha unipe hela yangu niondoke nayo tumalizane, au unipe chochote kile ambacho kitakuwa na thamani ya hela yangu. Na siku ukipata hiyo hela, utanipigia simu, mimi nitakuja nitakupa mali zako, utanipa hela yangu, tutakuwa tumemalizana. Nakumbuka, sitokaa nikakukopesha tena. Nimejifunza.
Sasa Mua hapa mimi nitakupa nini rafiki yangu? Hapa nilipo sina changu.
Fanya hivi. No, nataka kunielewa.
Mua jamani, mbona una uvumilivu wewe kaka wewe jamani? Ah! Jamani, hivi mbona siku yangu leo imekuwa mbaya sana? Kanza Dabonge mara Muha. We Muha! Muha!
Papa, una shida gani ndugu yangu? Mbona umekuwa ni mtu wa kubadilika sana? Yaani pale kazini watoto wanakuchukia. Nashukuru hata Mungu bosi hana hizo taarifa zako unazozifanya pale. Matendo yako sio mazuri. Shida ni nini?
Ah, Kim, mbona mimi niko kawaida, sema uchovu tu.
Sio kweli, mimi nakujua vizuri. Alafu mimi ni ndugu yako. Hebu niambie una tatizo gani?
Ni kweli rafiki yangu, nadhani umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana, umekuwa mshauri wangu pindi ambapo tatizo linanitokea mimi ama tatizo linapokutokea wewe. Kim, mke wangu ameondoka, na sababu ya kuondoka mke wangu humu ndani ni hali ya uchumi wa maisha yangu mimi umesababisha mke wangu aondoke.
Alisemalo mke wangu kusema kwamba mimi sina maisha, sina chochote cha kumpa, tunalala njaa, hela ya kusuka sina, sina hela ya perfume, sina hela ya mavazi. Hivyo vyote ndivyo vilivyosababisha mke wangu aniache mimi. Yote tisa, hata kazi yangu tu haipendi. Anazungumza kwamba mimi nimekuwa ni mtu wa deiwaka, ni mtu wa kuungaunga. Kim, inafikia stage mke wangu anaondoka, mimi ananiacha ndani na mwanangu. Anarudi saa 8, saa 9 usiku.
Okay, sawa, 9:10. Toka nimefika hapa sijamuona Karen. Karen yuko wapi?
Yananiliza mapenzi
Karen
hayana huruma, mapenzi.
Karen aliondoka naye.
Sawa. Basi poa, shika mizigo yako hii hapa.
Acha nilewe pombe, we ndo mke wangu pombe, we ndo mtoto wangu pombe, we ndo pesa zangu, nakupenda pombe, pombe, mbona unaniongezea majonzi na ungua moyoni?
Kim, hivi wewe ulivitoa wapi?
Kwa hiyo umepoteza kabisa kumbukumbu. Wewe si ulioa juzi mtaa wakati pale bondeni? Nimetoka mishemishe zangu napita kona pale bondeni kwenye ile maji na kukuta umeloa. Yaani umeloa hapo umelala chapa chapa hujielewi. Mimi nilichokifanya kukusaidia nikachukua simu, kofia yako na hela. Sema hela mimi nimeishi nayo. Vitu vyako vyako. Lakini mwanangu, badilika maisha hayo. Umeacha kwa ajili huna kazi. Tafuta hela, fanya kazi. Tafuta hela umlee mwanao. Mbona ukishakuwa na hela wanawake wanakuja wenyewe? Maisha ya ndugu yangu, umri unaenda, mtu anakutegemea yule.
Sawa rafiki yangu.
Mume wangu. Unajua ni siku nyingi hatujafanya chochote. Mimi na hamu na wewe, nakuhitaji usiku wa leo.
Mke wangu, una haki kusema hivyo kwa sababu mimi ni mume wako, lakini sikufichi mke wangu, yaani akili yangu iko tofauti sana, yaani na mawazo makubwa sana, na vile vile ni kutokana tu na matatizo ambayo tuko nayo. Manake Sina hisia aina yoyote. Nilikuwa naomba unisamehe tu, yaani siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mungu. Lakini mimi ni mke wako. Unawezaje kuniambia maneno kama kwamba una hisia na mimi? Kumbuka hatujafanya siku nyingi. Na mimi nakuhitaji.
Unajua ana mke wangu, suala zima la mapenzi linasindikizwa na hisia, na hisia inatoka moyoni kisha inakuja katika akili. Lakini mimi kutoka moyoni kuja akilini mwangu vyote havifanyi kazi. Yaani kitu kinachoniumiza akili mimi ni kuhusu masuala ya mimi kukosa kazi. Yaani imekuwa yani katika sehemu yangu ya uume haifanyi kazi kabisa. Ukiangalia masuala ya kodi, ukiangalia masuala ya huyu mtoto, yani kosesha raha sana. Nilikuwa naomba kwanza tumalize haya matatizo, nimrudishe mtoto kwa wazazi wake, tutafanya swala kama hilo. Hata mimi pia nimekumisi sana, lakini ndio hivyo, sina jinsi.
Kwa hiyo mimi nakwambia na hisia na wewe. Unaniambia kuhusu huyo mtoto. Kwa hiyo mtoto amekuwa ni sababu ya mahusiano yetu. Hujali tena kuhusu mimi hisia zangu.
Mtu wale mke wangu, sasa usiku ushakuwa mkubwa sana.
Kwa maana sababu ni huyo mtoto. Shuka. Ule mtoto si ndio sababu? Anasababisha usijali hisia zangu.
Mke wangu, nimeshakwambia kabisa mimi sina mwanamke aina yoyote. Na yule mtoto mimi nimemwokota. Yaani sijui yule mtoto ni wa nani. Mbona nyanyasa kupitia yule mtoto? Nimekwambia mtoto mimi sijui ni wa nani yule. Lala basi.
Unafanya nini hapo? Nakuuliza unafanya nini hapo? Alafu mimi naongea, unajifanya unioni. Hivi wewe nani kakuruhusu utumie mkaa wangu na unga wangu? Sinaongea na wewe? Sinaongea na wewe? Yaani mamake kamshindwa huko, unakuja kuharibu vitu vyangu. Unajua bei ya huo mkaa? Unajua thamani ya unga ni shilingi ngapi? Hapo bila kuongelesha unanitazama tu na macho yako hiyo.
Mke wangu.
Na hebu nitokee hapa. Wewe ndio sababu haya yote.
Kila wakati unaiona kabisa mimi nafanya na unamkorogea mtoto uji ili aweze kunywa, anapiga kelele ndani analia njaa. Lakini hiyo swala ulioni. Mambo gani unafanya mke wangu?
Unajua thamani ya hivi vitu? Hebu ngoja kwanza niuzime moto kabisa afu tuone kwamba utapikaje. Yaani vitu vyangu nivinunue mimi, ninunue unga wangu kwa hela yangu. Uje upike uji kwa ajili ya mtoto. Unajielewa kweli wewe? Na nishazima huo moto. Alafu tuone kwamba utapika saa ngapi tena huo uji. Unajua thamani ya hivi vitu wewe? Mbona mamake amshindwa huko? Kwa nini asingefanya yeye haya yote akanunua mkaa akamlea mtoto wake? Kwa umemleta kwangu, mimi ndo nihangaike, umpikie ale, si ndio? Sasa ni hivi, nirudi ndani, nitoke tena umekoleza moto humu. Alafu na wewe ndio sababu wewe wa haya mambo yote.
Mke wangu, unafanya kitu gani? Unajua nitakupiga wewe.
Oh, unataka kunipiga sio? Nipige. Si unaniona na mimi sasa hivi sina thamani, eh? Sifai tena. Ah, nipige. Nipige. Nipige tuone. Na ole wako, yani ole wako. Nikuone umekoleza tena moto humu ndani na kumpikia huyo mtoto uji. Utanijua mimi ni nani. Alafu tuone sasa ukinipiga. Na ni hivi, kama mtaingia kulala humo ndani, sihitaji kelele na sitaki mpandishe miguu yenu kitandani. Aidha mlale chini au kwenye kochi. Na ole wako asubuhi niamke kumekojolewa.
Naombeni msaada ndugu zangu.
Hebu muone huko. Kitu zima unashindwa kutafuta kazi, unataka kula tu. Na hilo litumbo sasa muone kama futui vile. Ndazimu.